Hey dears, it's Malkia, tupike biriani. Tutachemsha kuku wa kienyeji vizuri, alafu kwenye blender tutaweka nyanya saba, tutaziblendi ziwe laini. Kisha tutaweka zabibu kavu kwa dakika 30 na tutaandaa viungo ambavyo ni biriani masala, kidonge cha supu, manjano pamoja na shomari. Alafu tutachukua nyanya zetu tutaweka kwenye nyama tuliyochemsha, tutaongeza vitunguu vilivyokaangwa, kitunguu swaumu, giligilani, chumvi, viungo tulivyoviandaa, tomato paste pamoja na yogurt kikombe kimoja. Tutaweka na mafuta kiasi na kufunika iendelee kuiva taratibu. Hapa tutaloweka safroni yetu na kisha tutapika wali wa biriani, tutaongeza mafuta na chumvi, tutaweka mchele tuliosha vizuri na kupika mpaka ukauke kiasi. Ukikauka kiasi tutaongeza ile rangi yetu ya saffron na tutaweka na zile zabibu tulizoziloweka na kisha tutafunika vizuri ukauke kabisa. Hapa tutaangalia mboga yetu inavyoendelea, ona inavyopendeza, imevutia, imeshapungua maji na ni rojo nzito kama hivi. Tutaongeza viazi vilivyokaangwa na tutaacha ipikike kiasi dakika 2 au 3 na itakuwa iko tayari. Wali wetu pia upo tayari, tutageuza kama hivi unavyoona, unavutia na mtamu. Wali mtamu mno, tutaserve na ile rojo yetu ya biriani pamoja na kachumbari pembeni na kuenjoy. Unaweza ukala pia na sambaro. Natumaini utapenda. Save this post, itakusaidia baadaye. Bye.